بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتخشاهم رحمة ويذكرهم الله في من عنده. آمين آمين آمين. Tukiendelea darasa yetu ya janaiz, ahkamu janaiz, kitabu mausu ahkamu janaiz cha mwandishi Abu Ammar Al-Mahmud Al-Misri. Tunaishi kwenye mlango unaozungumzia al-ihdad wal-idad. Al-ihdad wal-idad, mlango unaozungumzia al-ihdad wal-idad, eda na miko ya yule anayeka eda ya kufiliwa. Nazungumzia eda kwa ujumla, lakini kuanzia eda hasa tuliokuwa naye hivi sasa ni eda yule aliyefiliwa. Imeitwa ihdad kwa sababu aliyefiliwa kuna miko lazima iepuke, ndio ihdadi, na ni mapambo kwa ujumla. Alafu eda kwa maana idadu, kwa maana idda ni zile hesabu ambazo takribani ni miezi 4 na siku 10 au baada ya kujifungua. Leo tulikuwa tukizungumzia miiko ambayo haipaswi au lazima ajiepushe yule mwanamke au mke anayekaa eda ya kufiliwa, ikiwemo alkohol, kujitia wanja, atib na manukato. Na tulishia nukta ya tatu, alkhidhab. Khidhab alhinau wa nahuha min almikiaji, hina na mfano wake katika aina zile aina za mapambo tunaita kwa lugha ya sasa make up. Make up naita. Kipengele hichi tukasema, qala Ibn Qudama, amesema mwanachuoni al-Imam Ibn Qudama, fayuhramu alaiha, ni haramu kwa huyo mwanamke au mke anayekaa eda ya kufiliwa, an takhtadhiba, kujitia hina, wa an tuhmira wajhaha, tuhmira au tuhammira, tuhmira wajhaha, kupiga au kutia rangi nyekundu uso wake, bil kalkon, kutumia bleach hata kalkon, maneno yalikuwa nje ya Kiarabu. Wa an tubayyidahu, na kutia upe uso wake, bi asfidhaji al-arais, kwa foundation na poda, foundation ambazo ndani yake kuna poda aina hiyo, anaufanya uso wake mweupe zaidi. Wa antajal alaiha sabra yusafiruhu, na kufanya au kuwekea uso huo aina ya manjano ambayo anatia manjano uso wake huo. Wa antunakisha wajhaha, na kutia naksh, kupamba na mikono yake. Wa antuhaffifa wajhaha, na kukausha, kutumia poda fulani kufanya uso uondoshe ile ung'avu wa mafuta na ubakie ule weupe usiokuwa na kung'ara kwa mafuta, ndio tahfif, kwa tuhafif wajhaha. Wa ma ashbaha mimma yuhsinuha, na mfano kama huo katika vile vitu ambavyo akivitumia vinamfanya apendeze. Haya mambo amezuiliwa asiyafanye.
Anasema wala hadha fayuhramu alayhi jami'u tazayyuni biwasaili atajmili alhaditha kalmikiyaji, na juu ya haya ni haramu kwake yeye kutumia njia zote za mapambo, yani fayuhramu alayhi jami'u tazayyuni, aina yote ya kujipamba, biwasail tajmili alhaditha, kwa njia ya vifaa vya kisasa vya mapambo, kalmikiyaji, kama vile makeup. Namba tatu, anakuja kwenye mavazi, lubsu thiyabi almasbugha walmusafara. Lubsu thiyabi almasbugha, kuvaa nguo ambazo ni almasbugha, zilizotiwatiwa manakshi, nguo ambazo zimetiwa manakshi. Walmusafara walmumashaqa, lakini pia kuvaa nguo ambazo zimetiwa marangi, nguo ambayo imetiwa rangi rangi. Kuna maguo watu wanakuwa wanatia marangi. Walmumashaqa, na nguo ambazo zimetiwa rangi nyekundu, ile ya udongo, udongo wa rangi nyekundu katia kwenye ile nguo. Almuhimu kwamba hiyo nguo ipendeze. Anasema chini, athawbul mumashaq almasbughu, nguo ambayo imetiwa almagharra, wa huwa almadru alahmar alladhi tusbagh bihi thiyab, ni aina ya madini mekundu ambayo hupambwa nguo hiyo. Rejea Nihaya fi Gharibi alhadithi, juzu ya 4 kurasa 234 mpaka 235. Kwa hiyo nguo za aina hiyo hazifai. Qala Ibn al-Qayyim, anasema Ibn al-Qayyim, fayuhramu alaiha ma nahaha anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni haramu kwake yeye kile ambacho amemkataza kitu hicho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fayuhramu alaiha ma nahaha anhu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ni haramu kwake yeye kile ambacho amekizuia kumzuia mwanamke kwacho Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wama huwa aula bilmani minhu wama huwa mithluhu, na kile ambacho kwake yeye kinastahili kuzuiliwa na kile ambacho kipo katika mfano kama huo. Wakad saha anhu, na imesi kwake yeye Mtume salama annahu qal, kwamba amesema wala talbas thawban masbugha, wala asivae nguo ambayo ni masbugha, iliyokuwa na marembo, imetiwa mapambo marembo. Wa hadha yaummu almusafar, na hii inaenea na ile nguo ambayo imetiwa mapambo hayo, marangi hayo. Walmuzafar, na ile ambayo imetiwa zafar, yani mithili ya rangi ya kama zafarani. Wasair almasbugh bil ahmar wal asfar wal akhdar, na nguo nyingine ambazo zimetiwa manakshi ya rangi ya njano, wal asfar, na rangi ya nyekundu, wal asfar, na rangi ya njano, wal akhdar, na ambazo zimetiwa rangi ya kijani, wal azraq as-safi, na ambazo zimetiwa rangi ya blue safi. Wa kullu ma yusnau litahsini wa tazayyuni, na kile ambayo imetengenezwa kwa ajili ya kuipamba, yani kuifanya hiyo nzuri zaidi na ipambike, basi imeingia katika hilo. Wa fi lafdhi al-akhar, na katika tamko jingine ambalo amelisema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, anasema wala talbas al-mu'safar min athiyabi wala mumashaq, asivae nguo ambayo imetiwa rangi, mfano rangi ya njano, min athiyabi, katika nguo, wala mumashaq, na nguo iliyotiwa rangi nyekundu au udongo mwekundu. Lima fi hadithi Ummu Atiya, kwani hadithi ya Ummu Atiya anasema wala talbas thawban masbughan illa thawba asabi, asivae nguo ambayo ni masbugh, iliyorembwa, ametiwa marangi, illa thawba asabin, isipokuwa nguo ya asab. Tunasema asab ni burud, ni guo lile ambalo latoka Yemeni. Sasa hizi nguo zilivyotengenezwa Asili yake na ule uzi wake uko vile vile, tofauti na nguo ambayo inatiwa tu ile marangi. Hii uzi wake ulivyotengenezwa ndio vile vile. Kwa hiyo nguo hii ataruhusiwa kuivaa. Wa fi hadithi Ummi Salama, na katika hadithi ya Ummu Salama qala sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, almutawaffa anha zawjuha, yule ambaye amefiliwa na mumewe, la talbas almu'safar, asivae nguo ambayo imetiwa marangi ya manjano, mina thiabi, katika nguo, wala mumashaka, wala ambayo imetiwa rangi nyekundu au udongo mwekundu, wala alhuliya, na wala asivae mapambo, wala taktadhib, wala mwanamke asitie hina, wala taktahil, wala asitie wanja. Hadithi hiyo Abu Daudi bisandi sahihin. Wa maana thawb al-mashaq al-masbugh bil ahmar, nguo ambayo imetiwa marangi mekundu, asivae aina hizo. Fa fil hadithaini, katika hizo hadithi mbili, nahyun an lubs al-masbugh min athiyabi bil ahmar au al asfari, katazo la kuvaa nguo ambazo zimepambwa. Masbugh ni kule kupambwa, kwa sababu zinakuwa zinapakwa kwa rangi nyekundu na rangi ya njano, au al-akhdar au kijani, au al-azraq au blue, wa kullu ma yusna'u litahsini wa tazayyun wa tazyin, na kila nguo iliyotengenezwa kwa ajili ya kupendezesha na kupamba haifai. Kitabu Zadul Maadi cha Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, juzu ya 5 ukurasa wa 705. Wa ala hadha fatumna'u almar'atu min athiyabi almasbugha, kwa ajili hii mwanamke anazuiliwa kuvaa nguo ambazo zimepambwa au zimetiwa mapambo. Lakin la yani dhalika annaha tumna'u min athiyabi alhasana, hiyo haina maana kwamba mwanamke anazuiliwa asivae nguo nzuri, avae nguo machafu au ghaira almasbugha, ambazo hazikupambwa marangi hayo. Idha kana husnuha min asli khilqatiha, ikiwa uzuri wake ni ile asili ya tangu kutengenezwa kwake. Sawaun kana min katani au qutun au hariri, sasa ikiwa ni kutokana na katani au pamba au hariri, kama ni nguo ambayo ina asili yake kwenye hivyo, basi hajazuiliwa asivae ikiwa ni nguo nzuri. Faala hadha, kwa ajili hii, la tumnau almar'atu min athiyabi alabyad, mwanamke hazuiliwi kuvaa nguo nyeupe, li'annahu ghairu masbugh, nguo hiyo kwa sababu haikutiwa manakshi yote. Qala Ibn Mundhir, anasema Ibn Mundhir, wa rakhasa kulla man ahfadha anhu fi libasi albayad, na ameruhusu kila yule ambaye anahifadhi au imehifadhiwa kwake yeye katika ile vazi jeupe, yani ni vazi jeupe, ni vazi lake ambalo amekuwa akilivaa, basi anaruhusika. Maneno haya naqlan an tafsir al-Qurtubi, amenukuu tafsiri ya Imam al-Qurtubi juzu ya 3 ukurasa wa 181. Waqala Ibn Hajar, anasema Ibn Hajar, qala Ibn Mundhir, anasema Ibn Mundhir, ajma'u al-ulama'u, wamekubaliana wanawachuoni, ala annahu, ya kwamba la yajuzu lilhadda, haijuzu kwa yule mwanamke anayekaa eda ya kufiliwa, lubsu thiyabi almusafara, kuvaa nguo ambazo zimenakshiwa kwa rangi ya njano, wala masbugha, wala ambazo zimetiwa marangi, illa ma subigha bisawadi, ile nguo ambayo imetiwa nakshi ya rangi ya nyeusi. Farakhasa fihi, ameruhusu ndani yake Malik wa Shafi'i. Imam Malik na Imam Shafi'i ameruhusu nguo iliyotiwa nakshi ya rangi nyeusi, ameruhusu Imam Malik na Shafi'i, likaunihi, kwa kuwa la yutakhadhu lizina, mara nyingi nguo nyeusi haifanywi kuwa ni pambo. Siku zote nguo nyeusi haifanywi kuwa ni pambo, kwa hiyo imeruhusiwa kwa mazingira hayo. Bal huwa min libasi alhuzni, bali hiyo nguo mara nyingi wanaivaa kwenye mazingira ya huzuni. Bal huwa min libasi alhuzni, bali hiyo nguo huvaliwa katika mazingira ya huzni. Rejea kitabu Fathul Bari juzu ya 9 ukurasa 491. Maneno hayo rejea Fathul Bari juzu ya 9 ukurasa 491. Namba 5, alhuli, huliyu, pambo.
Baada ya kutaja mambo manne: alkohol, wanja, atib kwa maana utru, manukato, alkhidab, hina. Namba nne, kuvaa nguo zenye marembo zilizorembwa. Sasa jambo la tano ambalo pia hatakiwi mwanamke aliyekaa eda kutumia, alhuli, pambo hayo ya kujipamba, na hii ni vifaa. Baada ya nguo sasa kuna vifaa, macheni hayo, mabangili, madhahabu na mfano kama huo. Qala Ibn Qudama, anasema mwanachuoni Imam Qudama, fayuhramu alayha lubsul huliyi kullihi, hapaswi kuvaa mapambo yote, hata alkhatami, mpaka pete. Fi qawli ama ahli ilmi, kwa kauli ya jumla ya wanawachuoni. Hata kuvaa pete kwa kauli ya jumla ya wanachuoni pia haifai kuvaa mwanamke ambaye yeye amekaa eda ya kufiliwa. Waqala an-Nawawi, amesema mwanachuoni al-Imam Nawawi, wa yuhramu hulla adh-dhahabi wal-fidda, na ni haramu pambo la dhahabu na fedha. Wakadhalika al-lu'lu, pia lulu. Wa fi lu'lu wajhun anahu yajuz, na katika lulu kuna aina nyingine ya fatwa wanasema anahu yajuzu, kwamba inajuzu mapambo ya dhahabu na fedha haifai. Wakadhalika lulu, wa fi lu'lu, na katika upande wa lulu wajhun, kuna namna nyingine anayojuzu kwamba inajuzu, yani kuna kauli nyingine kwamba inajuzu. Rejea kitabu Sharh Muslim linawawi juzu ya 3 kurasa wa 72. Kitabu cha Muslim ambacho ni sharh ya Muslim ya Imam Nawawi juzu ya 3 kurasa wa 72. Qult, anasema mwanachuoni mwandishi wa kitabu hichi al-Imam Abu Ammar Mahmud al-Misri, anasema qultu, na mimi dhahiru al-hadith, dhahiri ya hadithi hii, kullu ma tatahalla bihi al-mar'a min dhahabin au fidda au jawahiri wa yawaqit, kila ambacho mwanamke anajipamba nacho, ikiwa ni dhahabu, ikiwa ni fedha au madini yote yale, ikiwa ni yakuti na mfano wake. Wasawaun kana al-huli fi al-udhnain, ikiwa pambo kwenye mashikio mawili, au ala rakab, au shingoni, au fil yadaini, au mikono kwenye mikono yake miwili, au rijlaini, au kwenye miguu yake miwili, wa ghairi dhalika, na mfano kama huo. Yote inaonekana kwa dhahiri hadithi kwamba haifai kwa mwanamke anayekaa eda kufiliwa kuwa na mapambo haya, sawa ni dhahabu, sawa ni fedha, sawa ni madini yote katika madini ambayo ni lulu, madini yote ambayo katika madini ambayo anajipamba nayo mwanamke, ikiwa ni yakuti na mfano kama huo, ikiwa akaweka kwenye shikio au kwenye shingo au mikono miwili au miguuni na mfano wake. Basi dhahiri hadithi hiyo kwamba haifai mwanamke anayeka eda kufiliwa kujipamba au kujitia manukato hayo. Sasa waqfatun hama, nukta muhimu za kuzingatia baada ya vitu hivyo vitano vilivyotajwa. Waqfatun hama, nukta muhimu, nukta muhimu, nukta muhimu. Waqfatun hama, nukta muhimu, zingatia. Mambo matano yametajwa ambayo haifai mwanamke anayekaida kuwa nayo. La kwanza ni kuhul, wanja. Pili, tib, kujitia manukato, kazuiliwa. Tatu, khidhab, kujitia hina, kazuilika. Nne, kuwa na nguo ambazo zimetiwa marembo, marangi, zimepambwa kwa rangi, katika rangi ambazo zimetajwa zimeonyeshwa, ikiwa kijani, ikiwa njano na mfano wake, ila nyeusi imevushwa na nyeupe, sababu asili zinakuwa hazionyeshi kwamba kuna mapambo, haifai. Lakini pia jambo la tano, huliyu, mapambo kwa ujumla ambayo si mavazi, nguo, bali ni mapambo anaipamba mwanamke katika mwili wake, mfano kama herini, vidani na mfano hivyo, ikiwa ni dhahabu, ikiwa fedha na mfano wake, Ima akatia kwenye mashikio yake mawili au kwenye shingo mikono yake miwili au kwenye miguu yake miwili, ni mfano kama huo, hatakiwi. Sasa baada ya hayo mambo matano, anasema zingatia nukta muhimu zifuatazo katika mazingira ya mwanamke aliye kaida. Moja, la tumna'u alhaddatu min at-tandhifi wa taqlimi al-adhafiri, hazuiliwi mwanamke anaye eda ya kufiliwa kujisafisha, tandhifi, kujisafisha, kuwa safi, kuwa maridadi. Wa taqlimi al-adhafiri, na hazuiliki kujikata kucha. Wa natfi al-ibti, hazuiliki mwanamke anaye eda ya kufiliwa kunyofoa nywele kwenye kwapa. Sunna nywele za kwenye kwapa kuzinyofoa, kuzivuta, ndo natfi inaitwa natfi al-ibti, kuzinyofoa nywele kwenye kwapa, hajazuilika. Wa halaqul ana, na kunyoa nywele katika sehemu za siri, private sector, hajazuiliwa. Wa halqul ana, na kunyoa nywele katika sehemu za siri. Al-ana ni sehemu ya siri. Wala min al-ightisali, wala hajazuiliwa kukoga. Wala min al-imtishati, wala hajazuiliwa kujichana nywele zake akapendeza. Wala tumna min lubsi niqabi idh la dalila ala dhalika, wala hazuiliwi kuvaa nikabu, kwani hakuna dalili ya jambo hilo. Nukta hiyo ya kwanza muhimu sana kuizingatia, baada ya kutaja hayo mambo ambayo hapaswi kuwa nayo, lakini hazuiliwi ana kaida ya kufiliwa kujisafisha, kukata kucha, kutoa nywele kwa pani, kunyoa nywele katika sehemu za siri, lakini pia kukoga, lakini pia hata kuchana nywele. Hazuiliwi hata kuvaa nikabu atakapohitaji kuvaa nikabu, kwani hakuna dalili inayozuia hayo. Inasemwa haya kwa sababu ziko jamii za watu huona kwamba hayo yote mwanamke asiyafanya, akae kama mtu mwendo wazimu hivi, varu varu. Awe msafi kama kadesturi. Nukta pili, wala tumnau kadhalika min tanawuli ay naw'in min al-at'ima wal fawakih wal ashriba mimma abahaha Allahu subhanahu wa ta'ala. Hazuiliki mwanamke anayekaa eda kupata aina yote ya chakula kama vyakula, min al-at'ima, kupata aina za vyakula. Wala tumnau kadhalika min tanawuli ay naw'in min al-at'ima, kupata aina yote ya vyakula, wal fawakih, na matunda, wal ashriba, na vinywaji, mimma abahaha Allahu subhanahu wa ta'ala wa jalla, katika yale yote ambayo Allah amempa, amemruhusu au ni halali kwake, Allah kamhalalishia vyakula. Sikasema anaikaida bwana asile mayai, asile kuku, nyama ya kuku wala ng'ombe, anatakiwa wale samaki tu mpaka malize da. Ni ruhusa kula vyakula vyote ambavyo ni halali kwake kisheria kuliwa, anaruhusiwa kula. Vinywaji kadhalika, sizuiliwe. Nukta tatu, taqaddama anaha tumnau min atibi al-utr, huku ametangulia kwamba amezuiliwa tib, manukato, lakin walaki yajuzu laha, inajuzu kwake an tasummahu, inajuzu kunusa, kupata harufu, lianna dhalika la yu'allaqu biha, kwani kufanya hivyo hakuambatanishi na kutumia moja kwa moja. Taqaddama naha tumna'u min atibi, imetangulia kwamba manukato hatakiwi kuwa nayo kujiremba, al-utur, lakin walakin yajuzu laha an tashumma, inajuzu yeye kunusa, kuvuta harufu yake, lianna dhalika la yu'allaqu biha, kwani kufanya hivyo hakujapatanishwa na hilo katazo. Nukta ya nne, idha kana alhuliyu alaiha hina mauti zawjiha fa innaha takhla'uhu illa ma la taqdiru alayhi kasinni min aldhahabi fa innahu qad wada'a lidharura.
Ikiwa mwanamke huyo ana pambo, kana alhuli alaiha hina mauti zawjiha, wakati mume wake anakufa pambo alikuwa analo tangu wakati mume wake anafariki analo. Fainaha takhla'uhu, basi mara baada ya kufilia mume wake atavua pambo hilo, illa ma la taqdiru alayhi, isipokuwa lile ambalo hawezi kuliondosha, hilo taliacha. Kasini min dhahabi, kama vile jino la dhahabu liliotiwa kwenye ufizi wake. Fainahu qad wudi'a li dharura, kwani hilo limewekwa kwa sababu ya dharura, hilo ataliachia. Lakini sehemu yote kama na mapambo ana vidani ataondosha. Anasema al-ahadithu, nukta ya tano, al-ahadithu qad waradat fi an-nahyi an lubsi al-mu'safar. Al-mu'safar, hadithi zimekuja kuzuia mavazi ya nguo zilizopamba marangi ya manjano, masbugha bil-mu'safar, wa an lubsi al-huli, na kuvaa mapambo kama vile pete na mfano wake, wa ala la an sitriha, sio kwa ajili ya kujistiri kwake. Fala juzu lihada an talbasa hadhihi thiyaba wal huli, haijuzu kwa mwanamke kuvaa mapambo haya, nguo hii na huli, hata law kanat ghaira dhahiratin linnas, hata kama akiwa hayupo katika dhahiri ya watu. Bi an takuna mathalan tahta thiyabi ukhra, kuwa mfano chini ya nguo nyingine. Fahiya mamnua an lubsiha umuma. Nukta hii ifahamike uzuri sana. Katika hali ya kawaida anawezekana mapambo haya anayo, lakini atakuwa ameyaficha, hawezi kuyaona, hasa anapokuwa mbele ya ajanibi. Ana vidani vyake anavyo, ana nguo iliyo na marembo ndani, lakini anavaa jilbabi jeusi juu, huoni, hapa anaruhusika. Lakini akiwa na kaida kufiliwa, hata kama watu hawaoni, hatakiwi kulivaa hilo guo. Hata kama atalificha ndani, anaingia haoni. Ama kwa jumla sasa sivae nguo hiyo mpaka amalize eda. Akiwa nje ya eda sasa anaweza kuvaa, lakini mbele ya ajanibi atastiri kwa nguo nyingine zisionekane, mapambo yale yasionekane, sawa. Lakini kwenye eda hata kama watu hawayaoni haruhusiki kuyavaa. Nukta hiyo ifahamike uzuri sana, muhimu kuliko. Nukta ya sita anasema i'tada an-nisa'u an yalbasna as-sawada fil hidadi wala dalila ala ilzamiha bisawadi illa fi thalathati ayami al-ula faqat min wafati zawjiha walaha ba'da dhalika an talbasa thiyaba al-madhuna laha fiha watajtanib athiyaba al-manhiya anha tiwala muddata al-ihdadi. I'tada nisa, wamezoea wanawake, an yalbasna asawada fil hidadi, kuvaa nguo nyeusi wakati wa ile eda yao ya kufiliwa. Wamezoea kuvaa nguo nyeusi muda wote. Wala dalila ala ilzamia, lakini hakuna dalili ya kwamba lazima avae nguo nyeusi miezi 4 siku 10. Wala dalila ala ilzamia bisawadi illa fi thalathati ayami alula, ila katika siku tatu za mwanzo anaruhusiwa kuvaa nguo nyeusi fakat min wafati zawjia, kwa sababu ya kufilia na mume wake, siku tatu za mwanzo. Walaha baada dhalika an talbasa athiyaba almadhuna, na yeye ni wajibu wake baada hapo kuvaa nguo ambazo zimeruhusiwa kwake yeye fia kwenye hiyo siku zake anazokaa za eda. Watajitaniba athiyaba almanhiya, na ajiepushe na nguo ambazo zimekatazwa anna kwake yeye tiwala muddati alihdadi, kwa muda wote ambaye yeye anakaa eda ya kufiliwa. Wadhalika, na hayo lima thabata fil hadithi, kwa kuwa hadithi imethibiti an Asma bint Umais radhiallahu ta'ala anha, Allah miradhi, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala laha lamma usiba zawjuha Jaafar, alisema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam Asma bint Umais pale ambapo alipata mtihani wa kuuliwa vitani mume wake Jaafar, alimwambia tasallabi thalatha thumma sna'i ma shi'ta. Tasallabi thalatha thumma sna'i ma shi'ti, Vaa nguo hiyo ya nyeusi kwa siku tatu, kisha fanya unavyotaka. Wa man tasallabi ilbasi thawba salabi wal hidadi. Salabi ni nguo ambayo inakuwa sana na rangi nyeusi, nyeusi na wal hidadi, na ni wakati wa matanga. Wakila wa thawb aswad, wanasema ni nguo nyeusi sasa. Tughatti bihi almuhidda ra'saha, anafunika na kaida kichwa chake, nguo nyeusi anafunika. Tasallabi thawba sala ilbasi thawba salabi wal hidad, ni nguo ya matanga hiyo. Wakila huwa thawb aswad, sasa ilikuwa ni nguo nyeusi. Kwa hiyo tasallabi thalatha, nguva nguo maalum ambayo kila ni nguo nyeusi siku tatu. Thumma snai ma shi'ti, kisha fanya unavyotaka wewe, maana vaa nguo nyingine, si lazima uvae nguo hiyo. Maneno hayo Tamamul Minna li Sheikh Adil Al-Azzazi, juzu ya 3 kurasa 251 mpaka 252. Anasema la ihdada ala ghairi zawjat linasi al-aya wal ahadithi fi dhalika, hakuna ihdadi kwa maana kujiepusha na hiyo miiko tuliyoizungumza katika eda, isipokuwa wake hakuna, kwa dalili ya aya na hadithi ambazo zimesema katika hilo. Fa idha mata sayyid, atakapokufa mtu bwana, fala tahidu alayhi ummul waladi, hawezi kukaa kwake eda hiyo ummul waladi, mama watoto. Wakadhalika alama, pia kijakazi, alati kana yatawaha sayyiduha, ambaye alikuwa akimingilia bwana wake. Wala almar'a almawtu'a bishubha, wala yule mwanamke ambaye ameingiliwa kwa shubha, hakuwa yeye amekusudiwa. Wali ana laysat zawja, kwa sababu anakuwa si mke. Wala almuzni biha, wala yule ambaye ameziniwa tu, almuzna biha li ana laysat bizawja, kwa sababu huyo sio mke. Hapa izingatiwe sana, hiyo inazungumzwa ihdadi hiyo, eda hiyo ni kwa wale wake. Kwa mtu asiyekuwa mke hatoruhusiwa kuwa na miiko hiyo au na mazingira hayo. Akasema mfano amekufa, mata sayyidun, kafa bwana. Zamani zilikuwa kuna mabwana, kuna watumwa chini, kuna ama chini. Fala tahidu alayhi ummul waladi, hatoka hapo ummul waladi ambaye si mume lakini ni bosi. Wakadhalika al-ama, kijakazi ambaye una ruhusa kumwingilia. Alatikana yatawaha sayyidu, alikuwa akimwingilia mume wake, bwana wake, hatuweza kaida. Wala almar'a almawtu'a bishubha, wala mwanamke aliingiliwa au aliyoingiliwa kwa shubha. Na mwanamke ameingiliwa kwa shubha, manake sie kadhaniwa ni mke, kumbe si mke, ni mwingine, huyo siye. Liana laysat zawja, si mke. Wala almuzna biha, wala lizniwa. Liana laysat bizawja, huyo si mke. Kwa hiyo hilo linawahusu wale wote ambao ni wake kisheria, ambao si wake kisheria hawataweza kuingia kwenye hiyo miiko ya eda ya kufiliwa. Nukta hizi muhimu sana zingatiwe, kwani kuna mambo mengi sana ambayo watu wanayafanya yalikuwa si hayamo katika sheria, bali mtu kwa kudhania tu, na yeye pengine urithi tu akaona hili lifanyike, lakini hapana. Nguo jeusi kuvaa mtu aliyefiliwa na mume wake kwa muda wote wa eda si jambo ambalo limelazimishwa kisheria. Ila siku tatu zile za mwanzo sawa, lakini baada ya hapo tena anaruhusa kuvaa nguo zile ambazo zimeruhusiwa kisheria, ikiwa nyeupe mfano wake, basi atavaa, hamna kosa lolote katika hilo. Inshallah taala tufike hapo, tutaendelea tena na darasa yetu muhimu sana, hasa katika wakati tuko nao katika maisha haya sana. Muombe Allah sisi ambao tumehudhuria darasa na kuelewa chochote tukirejeshe katika jamii, kwanza kwa familia zetu na kwa walio karibu, ili faida ienee kwa wote insha Allah. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.